Mjui maisha ambayo mimi nimepitia. Naomba mniache.
Tuzungumze kwanza. No, dadangu Neema, nakuomba.
Unazungumza nini na mimi? Hivi mnajua maisha ambayo nimepitia nyewe mnaongea ongea ujinga? Dada, wewe ni mwanamke, unajua uchungu ambao mimi nimeupitia. Ah, unajua mamangu kapitia nini?
Sikia, Neema, nakuomba, sikia Neema, nakuomba. Please. Sawa, najua una maumivu, nakuomba.
Sema hataki, mwacheni aondoke.
Mimi sina baba.
Zungumza naye apunguze hasira.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. E bwana, inahitaji support yenu tu.
Na amekuchagua wewe kuongozana naye mpaka hapa na kuomba ukaushe. Njoo
Minaeli kuwa na kaba.
Njoo Minaeli uwe na kaba, njoo. Ao ni huyu jamani.
Mbona shoga yangu kanishika sana? Kuna nini?
Minaeli kuwa na kaba. Njoo. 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 Njoo mwali wetu. Njoo. Tuishie hapa, si ndio eh? Minaeli kuwa na kaba, please. Jamani, nikimwangalia shoga yake nakwambia, yani tulia Minaeli, tulia. Ay, jamani huyu shoga na KMM jamani. Mimi nitamchukua nenda kumfungia ndani kule. Kwa sababu ananiharibia shughuli. Yaani Minaeli tulia. Minaeli umetulia? Mapigo ya moyo yako sawa? Tulia. Tulia. Usistuke bwana, usistuke. Mimi Minaeli ananichanganya kwa sababu yeye anaanza kupagawa mapema, anaanza kufurahi sana, sijui nini. Naombeni mtulie please. Tushafika eneo la tukio, si ndio? Ehe, tunafanyeje? Tuianze shughuli au?
Shughuli kama ndio hivyo iko uwanjani yani.
Wala tuko uwanjani hapa, wachezaji wote namba wanazo.
Tuanze kucheza tu hilo goma.
Tumpe muda wa kusali. Kwani unajisikiaje? Mwali unajisikiaje mwali? Au tumeziba mdomo? Jamani, dadangu hayupo kumbe. Yaani hayupo. Pressure. Usiwaze bwana, ni kitu cha kawaida. Shoga yako mbona anafurahia tu yuko hapa pembeni. Unajisikiaje?
Hata sijui. Najisikia vizuri japo sijaiona zawadi gani ile, najisikia vizuri.
Na unahisi itakuwa zawadi gani?
Sijui kwa kweli.
Basi mimi nakuomba usali kwa imani yako kwanza, umtangulize Mungu, alafu sisi tukuonyeshe zawadi yako. Au unaonaje?
Ni sawa, hamna shida.
Aya, kwa imani yako kwanza pigeni sala. Msaidie shoga yako kusali au vipi? Maana wewe tayari ushaona. Hapo ubuyu unakuwasha, unatamani sisi tufumbe macho kidogo tu mnongoneze. Piga dua.
Ndio mnataka wanasali kwa moyo ZOMPA.
Ah, kimya kimya, wanasali kimya kimya jamani.
Kimya kimya.
Amina.
Kimya kimya.
Sisi tunaitikia amina.
Amen. Amina.
Tayari. Sasa jamani, mimi naona bila kupoteza time jamani, mimi naona tu nimfungue haione zawadi yake tumkabidhi. Au unasemaje?
Ngoma iko uwanjani, acha tuicheze.
Kwa mpira kati na golini kipa hakuna kama mnavyoona. Mimi namtoa tu kitambaa anadili na jambo lake.
Kabidhi jambo lake.
Mimi nataka nimuulize mlengwa, vipi hapo? Uko tayari?
I'm ready. Niko tayari.
Uko tayari? Basi na mimi nimhesabie mpaka tatu, alafu zunguka nyuma yake. No, subiri, subiri na shoga yake.
Shoga yake amfungue.
Subiri kwanza. Subiri tufanye kitu kimoja. Moja. Hii kwa ajili yake. Mzungukie nyuma. Mzungukie nyuma. Ngoja ngoja, afunguliwe na shoga yake huyu, ndio itapendeza. Shoga yake nenda kamfungue. Si ndo kazi yako umekuja hapa. Mfungue taratibu, afu tunamhesabia mpaka tatu ndo aone. Sawa? Amfungue taratibu. Anafunguliwa kitambaa na shoga yake jamani. Mfungue lakini usimtoe kwanza, tuhesabu. Sawa, tuwe hapo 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 hapo. Jiandae jamani. Tunahesabu. Tuanzie tatu kuja kwenye moja.
Si ndio? Moja mpaka tatu. Okay, twende. Moja, mbili, tatu. Surprise! Eh? Usubiri. Gari lako.
Gari lako hilo.
Wewe mimi. Wewe.
Gari lako bibie. Hebu likague kwanza, gari ni la kwako. Wewe njoo uliangalie. Hii ni gari lako. Msaidie utufungulie mlango. Gari lako hili. Ni gari lako, hiyo ni funguo.
Anatetemeka jamani, anatetemeka.
Usitetemeke. Usitetemeke, hii ni gari lako.
Wewe.
Likague.
Hebu shoga upanga kule bwana wewe.
Hii gari lako. Eh? Huyo mwenzako alishaliona muda mrefu, huyo mbona ulikuwa unamwasha.
Sio poa. Shoga yangu,
Dada imewaka.
Shoga yangu miti imewaka.
Sitaki kuniambia.
Jamani, washaingia kwenye gari na wanaanza kupiga umbea. Eh. Njoo paso Maputo huku. Njoo paso Maputo kwanza tu celebrate. Njoo msaidie, pasoni Maputo, pasoni Maputo. Pasoni Maputo.
Shika na furaha. Ngoja.
Subiri, tafuta cha kutobolea basi. Taratibu jamani. Taratibu. Haya, na haya hapa, na haya.
Jamani na haraka.
Una haraka kwenda wapi?
Malizia huko shoga yangu. Malizia huko, huko malizia huko. Huko hamna.
Una haraka kwenda wapi?
Hatari.
Una haraka ya kwenda
Nataka gari.
Bwana, hii ni gari lako. Hii ni gari lako, relax, kuwa na amani. Huu mzigo ni wa kwako, ni kitendo tu cha wewe na kupokea zawadi yako, kumshukuru aliyekuletea zawadi. Basi usanishe madude yako hapo. Umeipenda lakini?
Crown kabisa, nipenda nzuri jamani. Kwanza kama na gari.
Ah, bwana, kawaida inatokea. Inatokea.
Muulize naye ana nani? Ameletea
Jamani, dada yangu aamini macho yake bado, anahisi kama vile tunamtania, yaani mpaka dakika hii anaona haelewi elewi. Hii ni gari yako.
Serious mimi
Chukua funguo, gari la kwako hili.
Hebu ikague basi gari yako. Unajua kuendesha gari?
Utajifunza.
Tutakuendeshea, utajifunza. Jamani, atajifunza, tunamuendeshea.
Utajifunza kwa kweli. Steering.
Una gari? Una gari?
Ndugu wangu mimi na wewe.
Yaani hata usimwache shoga yangu. Kiboko.
Mungu wewe kaka. Kweli? Dada, hivi nyinyi mpo serious au mnanitania?
Serious hili gari lako.
Wewe jamani. Mimi na sio mimi.
Gari, zawadi ya gari from nowhere to gari. Huyo mganga mwaka wako.
Kwa nini mganga? Kwa nini mganga jamani?
Hapana.
Hii ni nyota hii. Nyota imemwakia shoga yangu. Ni nani amekununulia kwanza?
Kwani unahisi ni nani?
Mimi kusema kweli sina hata mtu ninayemuhisi. Sina. Sina kabisa.
Kuna unayemuhisi kama mpenzi?
Sina mpenzi wa kunipa gari maana maisha yote nawajua.
Una unayemuhisi?
Sina.
Huyo mtoto wa Uswahilini, nani amnunulie gari?
Mtoto?
Mtoto wa mabibi Uswahilini, tunataka tujue wewe mnunulie gari.
Shoga yangu mwambie.
Sasa jamani, bila kupoteza time. Niseme nisiseme?
Sema.
Jamani, niseme nisiseme?
Jamani, na furaha leo jamani.
Ah, bwana, jamani, kama mlivyoona tumeweza kumuonyesha tayari mwali wetu zawadi yake na ameiona na ameifurahia. Na bila shaka umeipenda sana zawadi yake.
Sana sana nimeipenda. Wewe acha hivyo. Nimeipenda kwa kweli. Nimefurahi pia.
Sasa hivi nizungumze mimi au wewe? Na kama utaongea vizuri au
Acha nizungumze, acha nizungumze.
Ngoja jamani, bidada atuelezee hapa.
Watu tunatishana tena nini?
Hii zawadi ya gari nimepigiwa simu na mteja wangu kutoka Uingereza, anaitwa Mr. Shayo. Amesema nimpe hii gari mtoto wake anaitwa Neema ambaye ndo wewe. Mr. Shayo.
Wewe ndo nani?
Jamani, si baba yako.
Hii gari imetoka kwa mzee ambaye anaitwa Mr. Shayo. Yeye alimtafuta huyu dada, aliyetafuta ofisini kwao, ameweza kulipia kila kitu. Amesema jamani, hii ni zawadi kwa ajili ya mtoto wangu. Yeye hivi karibuni atakuja wapi? Atakuja Tanzania, lakini ameamua kutangulizia hii kwanza, alafu amesema badala ya hii zawadi wewe kuipokea, yapo mazuri mengi yanafuatia. Baba yako anakupenda sana. Kwa hiyo ni zawadi kutoka kwa baba yako, sisi jukumu letu ni kuja kukukabidhi.
Msiniletee ujinga. Sina baba kwenye maisha yangu. Sijawahi kuwa na baba kwenye maisha yangu. Nimelelewa na mamangu. Peke yake. Sijui baba.
Sasa nisikilize, inakuwaje tena?
Wewe kaka, jiangalie vizuri. Sina baba, nimekwambia.
Serious dada yangu, yaani sisi hatukutanii, yaani tupo hapa tuko serious, tumetumwa tukuletee hii zawadi serious, hatukutanii dada yangu. Mimi Muislamu wallahi nakuapia hatukutanii. Ni serious, hii gari imetoka kwa baba yako mzazi anaitwa Mr. Shayo, yupo Uingereza. Hivi karibuni atakuja. Wewe unaitwa Neema?
Mimi naitwa Neema ndio, lakini sina baba. Mimi nimezaliwa na mama yangu pekee ndo ninayemjua. Kwa nini mnanilazimisha? Mimi sina baba.
Mbona hii jipya tena?
Yaani kabisa mnakuja mnaniambia surprise, mnaniambia ujinga gani? Hivi ana
Sisi tumetumwa dadangu, mjaribu kutuelewa basi. Sisi tumetumwa tukuletee gari na baba yako. Serious.
Hapana, sina baba. Hivi mnajua hivi kwanza
Sasa unasemaje?
Ameanzaje yani mpaka anaambia anataka kununulia migari. Anajua maisha ambayo mimi nimepitia. Anajua nipate mimi kwenye kipindi gani?
Mimi nashindwa kuelewa dadangu.
Sio nashindwa kuelewa.
Kuna nini kiendelea?
Mchezo gani nyie?
Sisi tumeambiwa tukuje kukabidhi gari lako. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho sisi hatukijui yani? Sisi tumeambiwa tuje tumkabidhi gari mtoto wake ambaye amesema mtoto wake ndio wewe Neema. Tunatokea Mabibo. Sasa unaposema huna baba, hii sisi tunashindwa kuelewa.
Sijawahi na baba kwenye maisha yangu. Na sitakuwa na baba kwenye maisha yangu. Maana najua maisha ambayo mama yangu amepitia toka miaka 27 huko. Leo anakuja ananiambia gari. Sina haja na mali zake. Aliondoka akaenda sijui kuishi huko wapi mnakosema nyinyi. Wewe nyinyi msiniletee ujinga. Msiniletee. Acha tuondoke.
Ah, msikia sikia sasa kwanza dada. No, usiondoke hivyo bwana. Hebu sikia. Dada yangu, nani?
Ila mngemwambia mapema, yaani surprise mngeshasema mapema. Kumuona sasa ameshamtambua kwamba ni babake ndo amemletea gari na anasema hajawahi kuishi na baba yake.
Sasa ndio maana nasemaje? Sasa sisi asitumie hasira basi, maana sisi hatujui nini ambacho kinaendelea, ushaona? Hatujui kitu ambacho kinaendelea.
Anakula nini? Hakuwahi kujua mimi naishi vipi na mama yangu. Alimwacha mama yangu akiwa na mimba. Leo ananiletea gari. Hivi hayo maisha ya nyuma anajua sisi tumepitia nini? Anajua sisi
Usilie dadangu, no, usilie bwana, usilie. Hem, tuzungumze bwana, una haja ya kulia, unasoma. Hebu usilie, tuzungumze, tujue tunafanyaje, kwa sababu tayari sisi tuko hapa na zawadi na tunahitaji kukabidhi. No, usilie bwana, usilie bwana, usilie.
Mngemwambia mapema, lakini rafiki yangu, mmeona mmemkwaza. Sisi tunafurahi, kumbe ni zawadi ambayo mtu ambaye hakumhitaji amsaidie.
Dadangu, Ah, zungumza na shoga yako apokee zawadi.
Sijui alipitia maisha gani magumu, mimi nimekutana naye ukubwani, kwa hiyo ndo anajua hisia za moyo wake. Mimi siwezi kumshauri chochote.
Neema, Neema, Neema. Samahani, hebu usilie Neema. Dadangu, kwani kuna nini kinaendelea? Yaani mzee baada ya kukwambia kuhusiana na zawadi kuna kitu kingine kwambia?
Hajaniambia chochote zaidi ya kuniambia tu nimkabidhi binti yake gari. Kazi yangu mimi ni kumkabidhi Neema gari, ikiwa imelipiwa kila kitu hadi usajili. Gari mpya haijatumika kabisa Bongo.
Sipo tayari kupokea zawadi Yaani sipo tayari kabisa kupokea zawadi yenu.
Sasa kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Ni mara 10 angepeleka kwa watoto yatima, ingekuwa vizuri zaidi kuliko kuja kunipa mimi, mtu ambaye aliniacha wala hakujali kabisa, hakujali hisia za mama yangu, hakujali kitu chochote. Leo anakuja kuniletea gari. Leo anajifanya eti ananipenda kwa ajili ya gari. Sihitaji mali zake mimi. Nahitaji upendo pekee wa mama yangu ambao alinilea toka nipo tumboni mwake mpaka sasa hapa nilipo.
Lakini sasa dadangu, mimi nakuomba kitu kimoja, mimi nakuomba uchukue hii gari alafu tutazungumza, tutajua hili swala tunaliweka. Nakuomba kwa sababu tayari gari iko hapa na ishalipiwa kila kitu. Mimi nakuomba dada yangu, hem, tuisogeze hata hii gari basi nyumbani kwenu, sawa?
Sikilizeni niwaambie, hii gari kama imelipiwa nyinyi uzeni, lakini kwa watoto yatima, lakini kwangu sipo tayari kupokea hii gari.
Sasa hii nini? Mimi mbona nashangaa, hii imetokea wapi tena? Yaani kipi ambacho kinaendelea? Ningepokea hii gari.
Niacheni bwana, niache. Naomba uniache. Hamjui maisha ambayo mimi nimepitia. Naomba mniache. Pisha.
Tuzungumze kwanza. No, dadangu Neema, nakuomba.
Unazungumza nini na mimi? Hivi Wewe ni mwanamke, unajua uchungu ambao mimi nimeupitia. Ah, unajua mamangu kapitia nini?
Sikia, sikia, Neema, nakuomba, sikia, Neema, nakuomba. Please. Sawa, najua una maumivu, nakuomba, please.
Sina baba. Kaka, sina baba, nielewe, sina baba, nimeishi na mamangu basi natosha.
Ah, sikia.